Rudi katika maandalizi ya jeshi la Makureshi katika vita vya Badri. Sijui kama mnakumbuka walipouliza Makureshi, yule mtu aliyepeleka habari kwenye mji wa Maka, ya maashara Quraish, njooni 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 jamani, kuna habari muhimu, taalau taalau ya maashara Quraish. Watu wakakusanyika haraka haraka, naam, kuna nini? Huyu bwana alikuwa anaitwa Abu Dhamdham. Abu Dhamdham huyu ndiye aliyetoa habari kule kwenye jeshi la Abu Sufiani kuja kuleta Maka kwamba msafara wa Abu Sufiani utashambuliwa. Tumeelewana? Nimeona kitabu kimoja wanamsifu huyu namna alipoingia Maka, kuonyesha kwamba ni hali ya emergency, hali ya hatari, nguo zake kazichana chana lakini vile vile farasi kampanda kinyume nyume, farasi anakwenda huku, yeye kaelekea huku, hiyo kuonyesha kwamba ni hali ya dharura, hali ya hatari. Sasa walipokusanyika Makureshi, vipi Muhammad anajiandaa na jeshi, msafara wenu ushanusurika, lakini yeye anajiandaa na jeshi. Watu wangapi? Ambia wapo kama takriban 1000 hivi. Tumeelewana eh? Kama watu 1000. Wakaambia basi na sisi tutapelekea jeshi kubwa sana, tutakwenda kupigana nao. Walikuwa kama 300. Wakasema sisi tutakwenda 1000. Wana farasi wangapi? Ngamia kidogo na farasi kidogo, sisi tutakwenda kivizuri zaidi. Lakini kubwa zaidi hapa ndio ushahidi la mali waliokuwa nayo Abu Sufyan na wenzake wale mamwinyi wale, kutokana na mali waliokuwa nayo, basi wakadhamini kila siku kuchinja ngamia 10 kwa ajili ya kulilisha jeshi. Tumeelewana eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema innama yuridu Llahu liyuadhibahum biha, Mwenyezi Mungu atawaadhibu hapa hapa duniani kwa hiyo hiyo mali yao. Kwa hivyo wale wakachukua dhamana kwamba jeshi watalilisha kwa muda wote wa safari, na kweli wamefanya hivyo, lakini wakapigwa kisawasawa katika vita vile. Kwa hivyo ya Rasulullah, isikustue wala usibabaike, fala tujibuka, isikusangaze. Tafsiri nzuri zaidi, isikusangaze amwaluhum wala auladuhum, mali yao na watoto wao isikusangaze kabisa. Mwenyezi Mungu amewapa hivyo ili nini? Innama yuridu Llahu liyuadhibahum biha, Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu wao kwa hiyo mali yao, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia hapa hapa, lakini watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na zikashindwa zile nafsi zao hali ya kuwa ni makafiri, na nafsi zao zikadhihiri kushindwa hali ya kuwa wao ni makafiri. Kwa hivyo wala usio na chochote, Mwenyezi Mungu anakupeni insurance kwamba hawa nafsi zao zitashindwa tu hali ya kuwa ni makafiri. Kwa bahati mbaya, wayahlifuna billahi innahum la minkum wama hum minkum walakinnahum qaumun yufraqun. Baadhi yao wanaapa kwa Mwenyezi Mungu, yahlifuna, wanaapa kwamba innahum la minkum, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba wallahi tunaapa kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi, wala msio na wasiwasi na sisi. Kumbe wama hum minkum, wao sio miongoni mwenu, walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hawa ni qaumu ya watu ambao walioga, yafraqun, wenye kufarikisha baina, wanafarikisha mambo, ni watu ambao ni woga sana. Yafraqun, wanajidai kwamba wao ni miongoni mwenu. Mwenyezi Mungu anasema wama hum minkum, na wao si katika miongoni mwenu, walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hawa ni qaumu ya watu woga, wanafiki ambao wanajificha kwenye migongo yenu. Angalia, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau yajiduna maljaan, laiti wangelipata Maljaan, pakukimbilia, au magharatin, au wangepata vita kuja kupigana tena na nyinyi, au mudakhalan, au uchochoro wa kuingilia, basi lawallau ilaihi, wangekimbilia mlango huo au njia hiyo, wangekimbilia huko. Wahum yajmahun, wangekimbilia huko hali ya kuwa wakijipa tamaa, hali ya kuwa hawawezi kushinda, lakini wangejipa tamaa. Tena hao yote hayo ambayo wanasema lau yajiduna maljaan, laiti wangepata pa kukimbilia, maljaan au magharati, au wangepata sababu ya kupigana tena vita, au mudakhalan, au pa kuingilia, basi la wallau ilaihi, wangekimbilia uchochoro huo au njia hiyo, wahum yajmahun, hali ya kuwa wao ni wenye kujipa matumaini kwamba watashinda. Hiyo ilikuwa ndiyo hali ya mushrikina na munafikini. Lakini zile wa minhum zinaendelea,